Sana mambo yote ya msingi yanayohusu upadre. Jambo la kwanza ambalo limesemwa na Nabii Isaya kwenye hiyo sura ya 61, anasema kwamba tendo la kuwekewa mikono na kupakwa mafuta ni tendo linalompa mtu Roho Mtakatifu. Na leo tutatenda tendo hilo, kumwekea mikono ndugu yetu huyu na kumpaka mafuta tukisali juu yake. Hivyo ni tendo linalompa mtu Roho Mtakatifu. Na kupitia tendo hilo Nabii Isaya anasema tangu hapo ataitwa kuhani wa Bwana na mhudumu wa Mungu. Isaya sura ya 61 aya ya 6. Akishawekewa mikono na kupakwa mafuta, kwani yeye alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Basi na huyu naye akishawekewa mikono na kupakwa mafuta ataitwa kuhani wa Bwana na mhudumu wa Mungu. Kwani nyinyi sasa mtaitwa makuhani wa Bwana na wahudumu wa Mungu, ndivyo anavyosema Nabii Isaya. Kwa upadilisho hayo matendo yanafanyika, na kisha matendo hayo tutamuita padre, tutamuita kasisi, anashika hadhi ya ukuhani na zaidi ni mhudumu wa Mwenyezi Mungu. Anawekwa wakfu kwa ajili ya kumhudumia Mungu kwa huduma yake ya kipadre. Somo hilo la Nabii Isaya halituachi tu kutueleza juu ya tendo litakalohusika, linataja pia majukumu ya huyo anayefanywa kuwa kuhani wa Bwana na mhudumu wa Mungu. Linatuambia huyo anayewekewa mikono na kupakwa mafuta na kuwa na Roho wa Bwana juu yake, jukumu lake la kwanza habari njema kwa wanyenyekevu wa Mungu. Jukumu lake la pili ni kuganga waliovunjika moyo. Jukumu lake la tatu ni kutangaza uhuru wa mateka na wale waliofungwa, kuwatangazia uhuru. Kutangaza mwaka wa Bwana ni kutangaza habari inayoleta furaha na matumaini. Jukumu lake la nne ni kuwafariji wanaolia. Na Nabii Isaya amesema tutafanya ufariji huo kwanza kwa neno, lakini pia wale waliao watafarijiwa kwa kupewa taji ya maua badala ya majivu. Majivu ni ishara ya huzuni na masikitiko. Badala ya majivu watapewa taji ya maua. Watafarijiwa kwa kupakwa mafuta ya furaha badala ya kuhuzunika na maombolezo. Watafarijiwa pia kwa kupewa vazi la sifa, vazi la sifa. Hayo ndiyo Nabii Isaya anayataja kwenye sura ya 61 aya ya kwanza hadi aya ya 3, kwamba huyu anayewekewa mikono na kufanywa kuhani wa Bwana na mhudumu wa Mungu, kazi yake ni kutangaza habari njema. Kazi yake ni kuwaganga waliovunjika moyo. Kazi yake ni kutangaza uhuru kwa walio mateka na waliofungwa wanaojisikia kwa vifungoni. Kazi yake ni kuwafariji wanaolia, yaweza kuwa kwa neno au kwa maua ya furaha au kwa mafuta ya furaha au kwa vazi la sifa, imradi kusudio ni kuwafariji watu. Nabii Isaya anapoyasema hayo ndio yanayosaidia sisi kuelewa juu ya upadre, kwa sababu katika upadre kuna kuwekewa mikono, kuna kupakwa mafuta na maneno ya kuwekwa wakfu yanatamkwa. Na kisha hapo huyo anaitwa padre, atapewa mavazi kama utambulisho tu wa upadre, Lakini anaitwa padre na majukumu yake ni hayo ambayo ndio yanampambanua padre na mhudumu mwingine anayefanya kazi ya Mungu. Somo la Injili linaongeza huyu padre anafanyaje kazi, kwa sababu anatakiwa atangaze, anatangazia wapi? Anafariji, anafarijia wapi? Namna ya kufanya kazi hiyo, tunacho kielelezo kizuri ambacho ni Yesu mwenyewe. Tunaambiwa Yesu alizunguka miji yote na vijiji akifundisha, akihubiri na kuponya. Mathayo sura ya 9 aya 35. Ndivyo anavyofanya kazi, anawafuata watu katika vijiji vyao na miji yao, anawafundisha kadri wanavyohitaji, anawahubiria habari njema ya Mungu, anawaponya wanaojisikia katika udhaifu. Hivyo ndivyo mbinu aliyotumia Yesu Kristo. Unaweza kufundisha ukakaa tu redioni, watu wakasikia kutoka redioni au kutoka kwenye television, unafundisha. Au ukafundisha kwa njia ya barua, ukawa unawaandikia watu, wanasoma, wanajifunza, wanapata mahubiri kwa njia hiyo. Lakini njia ya msingi na ya asili ambayo Yesu aliichagua ni kuzunguka katika maeneo yote ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wake. Hapo maana yake ya kubagua mtu, alimkuta mtu katika mazingira yake na mahitaji yake, akamhubiria neno, akamfundisha, akamponya, kila mtu kadiri ya mahitaji yake. Hiyo ndio mbinu ya Yesu ambayo haibadiliki. Uwe padri wa jimbo au uwe padri wa shirika, basi lazima ufanye kama Yesu alivyofanya katika kutimiza wajibu aliopewa na Baba. Kilichomsukuma Yesu ni huruma. Kilichomsukuma Yesu kuzunguka kote na kufundisha na kuhubiri na kuponya ilikuwa ni huruma. Tunaambiwa Mathayo sura ya 9 aya 36, aliwahurumia watu waliokuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kilichomsukuma Yesu ni huruma. Huruma hiyo ndiyo kwanza iliyomfanya akaacha hali yake ya kuwa Mungu na kukaa katika utukufu wa Mungu, akazaliwa akakaa kwetu, akanyenyekea mauti ya msalaba. Ni huruma ilimsukuma kufanya hivyo. Akavumilia yote, ni huruma. Na kabla ya mateso yake alizunguka huko na huko akifundisha na kuhubiri na kuponya. Kilichokuwa kinamsukuma muda wote na kumpa hamasa ya utume ni huruma, si kingine. Sisi tunaweza tukasukumwa na kitu kingine kufanya utume. Unaweza ukasukumwa na fedha pia, ukawa naenda tu kule kwenye fedha, eh? Kama kuna fedha unaenda kigango ambacho wakitoa matoleo hata yatoshi lita moja ya diesel, unaambia sasa nitakujaje? Nitakujaje? Kwa sababu matoleo yenu shilingi 2000, diesel shilingi 3500 na situmii lita moja. Na hivyo wanakuona kwa mwaka mara moja au wa mwaka unapita hawajakuona. Hapo tunasukumwa na kwenye utume na kitu kingine. Inaweza kuwa fedha, inaweza kuwa marafiki, inaweza kuwa hali ya hewa. Hata hali ya hewa inaweza kufanya useme kule nashindwa, japo kuna watu. Inaweza kuwa hali ya hewa, inaweza kuwa kiwango cha usalama. Na sasa nimesikia kule hakuna usalama, wanaua sana watu, kuna vita. Inaweza kuwa hali ya usalama, inaweza kawa mifumo iliyoko kule, hakuna maji, hakuna umeme, na wewe una vifaa vingi vya umeme, kompyuta 6 na televisheni. Sasa nitavitumiaje hivi? Kuna vingi vinaweza kuingilia kwenye msukumo wa uchungaji. Lakini hapa tunaona Yesu alisukumwa na huruma. Hakufikiria kwamba nitapata nini kule.
Alichofikiria, nitawapata watu na watu hao wanahitaji kuhubiriwa, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kuponywa basi. Na ndio maana kuna wakati aliambiwa ondoka hapa, kwa kuwa Herodi anatakutafuta, anataka kukuangamiza. Akasema mwambieni huyo asijisumbue, mimi na ratiba yangu na lazima nikamilishe. Kilichomsukuma ni huruma kwa watu hao ambao walionja njaa ya habari njema, na habari njema ilipaswa kutoka kwa Yesu Kristo. Angalisho kwako padri mteule. Mtume Paulo amewaandikia Wakorinto kitabu cha pili sura ya 4 aya ya kwanza, anasema kwamba tumepata huduma hii kwa rehema. Tunapewa huduma hii kwa rehema. Manake ni kwa huruma ya Mungu tu tunapewa, sio kwamba tunastahili sana. Huduma hii tunayopewa ni kwa rehema, japo kuna wakati fulani utakapoendelea endelea katika umri wa upadre unaweza ukasahau kwamba ulipata kwa rehema. Unaweza ukasahau na ukafikiri kwamba bila mimi, isingekuwa mimi wasingepata. Kumbe si kweli. Mtume Paulo anawaambia watu, anajisemea nafsi yake, nimepata huduma hii kwa rehema ya Mungu. Pamoja na makubwa aliyoyafanya, lakini anakiri kwamba amepata huduma kwa rehema ya Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo anapoandika sura hiyo ya 4 ya kwanza, anasema usilegee padre katika utume wako. Yako mengi yanayoweza kufanya ulegee, lakini kama umepata kwa rehema, kwa kuhurumiwa tu, lazima maisha yako yawe maisha ya shukrani daima, kwa sababu ni kwa rehema na neema ya Mungu umekuwa hivyo ulivyo. Ukumbuke huduma hii tunaipata kwa rehema. Angalisho la pili, Mtume Paulo anasema kataa mambo ya aibu. Kataa mambo ya aibu. Usienende kwa hila. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Dhihirisha iliyo kweli. Haya yote yako kwenye sura ya 4 aya ya 2. Kataa mambo ya aibu. Kila mtu duniani anapita, anakutana na njia nyingi za mambo ya aibu na mambo ya heshima. Yapo mengi tu. Kinachotakiwa tu ni utashi wa kukataa. Lakini huwezi kukwepa kukutana na hizo njia, zipo. Na kwa mambo mengi ya aibu, mengine ya kimapokeo, mengine yanabuniwa sasa ni mapya, yanakuja yanajitokeza, ni ya aibu, hayapaswi kutajwa hadharani. Lakini utashangaa wanaoyaunga mkono ya aibu wapo hata maklero, makasisi wanayavumilia au wanayaunga mkono. Wewe kama padre mpya wa zama hizi, leo utakuwa padre, uanze mapema kusikia neno la Mtume Paulo, barua ya pili kwa Korinto sura ya 4 aya ya 2, kataa mambo ya aibu. Usienende kwa ila. Ila ni unafiki mkatili. Maana yake kuna jambo linaonekana kama unakusudia jambo jema, lakini kumbe ndani yake kuna una ajenda mbaya. Unasema una hila, huyu mtu ana hila. Kataa mambo ya hila katika uchungaji wako wa kipadre. Usishangae wala usikwazike ukiyaona yapo pia kwa waamini unaowaongoza au kwa wanashirika au mapadri wenzako. Unaweza ukawa unagundua hapa ni kuna hila imefanyika, hapa ni hila. Haya yapo, tuko duniani, haya yapo. Na hivyo tangu mwanzo ujitahidi usienende kwa hila, usienende kwa hila. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Utaanza kusema uongo kama utaendelea kuwahudumia watu bila kujiendeleza na kujiweka sawa mwenyewe kama padri. Neno la Mungu liendelee kukupa nguvu, ujipyaishe. Ujipyaishe kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Tunaambiwa uamini hicho unachosoma na ufundishe hicho unachoamini na ukiige, ukiishi kile unachofundisha.
Kinyume cha hapo utakuwa unasema uongo, kwa sababu utasema kwamba hili ni zuri, lakini mwenyewe huwezi kuliishi. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Mtume Paulo anatufundisha na leo anazungumza na wewe padri mtarajiwa, padri mteule, Padre Bernardo. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Simamia iliyo ya kweli, iliyo ya kweli na haki. Kusimamia ukweli ni ngumu sana, hasa kama ukweli unakuumiza. Hasa kama ukweli unakuumiza. Kesi ya watu wawili ambayo ikuhusu, unaweza ukaamua vyovyote utakavyoona ni ukweli, ukasema haki ni ya huyu au ya yule. Lakini kama kesi itapunguza kitu kwako, kuna kishawishi cha kumwelemea yule mwingine ili wewe usipunguze kitu kwako. Nasema simamia iliyo kweli. Unaenda kuishi na watu, unaenda kufanya kazi na watu, kuna ulazima sana kusimamia iliyo kweli. Mtume Paulo amesema vizuri sana, anasema kitakachokushuhudia hapa kiwe dhamiri, sio dhamiri yako, dhamiri ya watu. Dhamiri yangu naweza nikaitawala, naweza nikaifanya iwe butu. Dhamiri ni sauti ya moyoni inayokuambia hiki chema, hiki kibaya, lakini naweza nikaizoeza ikaacha kuniambia chema na kibaya. Lakini Mtume Paulo anasema dhamiri ya watu ndio ikushuhudie, watu wasikie moyoni kwamba anasimamia iliyo kweli. Sasa hapa pana kazi mpaka watu waseme kwa dhamiri safi kabisa kwamba yuko vizuri. Hapo kuna kazi, maanake unahitajika unyofu wa pekee sana, uishi vizuri sana, ili watu kwa dhamiri safi waseme uko vizuri. Haya ni maneno mazito Mtume Paulo ameyasema kwenye aya moja tu, barua ya pili kwa Korinto sura ya 4 aya ya 2, akituelekeza sisi mapadre kwamba kwa kuwekewa mikono na kumpokea Roho Mtakatifu tunafanywa kuwa makuhani wa Bwana, tunafanywa kuwa wahudumu wa Mungu na tutimize wajibu huo wa kikuhani. Lakini angalisho, huduma tuliyopewa ni rehema ya Mungu, sio kwamba tulistahili sana. Amesema Mtume Paulo kwenye aya ya 6, kwenye aya ya 7 kwamba sisi ni kama chombo cha udongo tu, alafu tumepewa hazina, tuishike hazina ya Mungu. Haya yote yanatunyenyekesha mbele ya Mungu na yanatufanya tupokee majukumu na huduma ya kipadre kwa uchaji, sio kwa sifa, ila kwa uchaji. Kwa kuwa tuna wajibu mzito hivyo na maangalisho haya makubwa, lengo letu Mungu ang'ae ndani yetu. Hapa tunamwangalisha padre, tunajiangalisha sisi mapadre, lakini hata ninyi waamini mnaoshiriki misa hii ambayo kwenu ni sherehe kubwa yenye maandalizi makubwa, mnapewa maangalisho. Angalisho ambalo Mtume Paulo anasema ni hili: padre sio malaika katika ukamilifu. Amepata huduma kwa rehema ya Mungu. Kuna wakati wa kufikiria kwamba huyu ni jiwe, ni jiwe au ni chuma, alafu wewe ni nyama au jani, rahisi kukauka, rahisi kuumia, ila yeye hapaswi kuumia eti tu kwa sababu amewekewa mikono, amepakwa mafuta matakatifu. Ni angalisho, anabaki kuwa mwanadamu ambaye amefanywa alivyo kwa rehema ya Mungu na neema ya Mungu. Mungu amemwita kwa makusudio yake, lakini hajapunguza uwanadamu wake. Hili ni angalisho ili waamini msiingie kwenye kishawishi cha kumuona padre ni Mungu fulani, na hivyo hapasi kuumia, hapasi kulalamika, hapasi kukasirika kwa sababu ni Mungu. Sivyo, ni binadamu. Kwa kusema vile namaanisha kwa kuwa ni mwanadamu na si malaika, lazima avumiliwe pia, lazima asaidiwe, asichokozwe, sababu ni mwanadamu. Anapokea haya majukumu kwa rehema na neema ya Mungu. Yeye ni chombo cha udongo kama wengine wote tulivyo udongo mbele ya Mungu, na amepokea heshima ya kubeba hazina, ili kwa kubeba hazina hiyo, Mtume Paulo anasema Adhama na uweza wa Mungu udhihirike, sio heshima yake na uwezo wake, ni uwezo wa Mungu udhihirike. Hivyo taifa la Mungu, mtusaidie, muwasaidie mapadre, msaidie padre huyu atakayekuwa padre mpya kuishi katika ukweli na dhamiri safi. La mwisho, tuendelee kuomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wanahitajika mapadre wengi ambao watabeba jukumu hili la kumbeba Roho Mtakatifu na kubeba majukumu yale ya makuhani na wahudumu wa Mungu. Wanahitajika kwa sababu taifa la Mungu linahitaji kusikia habari njema. Pamoja na wingi wa vyombo vya habari na idadi ya watu inaongezeka, lakini kasi ya ongezeko la mapadri ni ndogo. Bado kuna sehemu hazijasikia habari njema, hazijatangaziwa uhuru wala mwaka wa Bwana. Watu wanapohitaji faraja wanakosa, waliovunjika moyo wanakosa mganga wa kuganga mioyo yao. Hivyo wanahitajika mapadre, na watu wakipata huduma hizo ndivyo mavuno ya Mungu yanavyofanyika. Tuendelee kuomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, na ombi hili lina wajibu ndani yake. Kila mmoja ashiriki kutengeneza mazingira mazuri ambamo ndani yake watajitokeza mapadre. Kama familia ya Kasambala ndani yake ametokea padre, kama familia za watawa wetu ndani wanatokea watawa. Kuomba Bwana wa mavuno alete watendakazi ni kutengeneza mazingira mazuri, watoto muwazae na kuwalea ipasavyo amri ya Mungu, muwape fursa za kusoma na kuitika wito, huku mkiwasaidia kwa sala na nia njema. Hapo mtakuwa na nyinyi mnashiriki upadre, kwa sababu mnamtoa mtu anayeenda kutangaza, anabeba dhamana ambayo na nyinyi mngeweza kufanya kama mngekuwa mmeitwa. Mwenyezi Mungu akujalie padre mteule uishi wajibu huo wa heshima kabisa katika unyenyekevu wote na katika dhamiri safi, na taifa la Mungu lililopo hapa, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, na Mungu bila shaka atatupa wahudumu wa kutosha kutufariji na kutuongoza katika utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Teule atajongea na kusimama mbele ya Mwasha Baba Askofu Mkuu, kisha ataweka ahadi. Mwishoni ataahidi ahadi ya utii kwa askofu na mkuu wa shirika.